You kneel down and look at these people. Just kneel down
Piga tu magoti
and lift up your head.
na uinue mikono yako.
Very, very good. How many hours can this hand remain this up?
Ni masaa mangapi hii mikono inaweza kaa juu?
Very few hours.
Masaa machache sana.
Not even 1 hour cannot finish.
Aha.
So Moses is holding a rod.
Kwa hivyo Musa ameshikilia fimbo.
A rod is the power of God.
Fimbo ni nguvu ya Mungu.
A rod is the power of God.
Fimbo ni nguvu za Mungu.
And he's lifting up his hand.
Na anainua mikono yake.
So when he does that,
Kwa hivyo anapofanya hivyo,
people begin to win the battle.
watu wanaanza kushinda vita.
They begin to win the battle.
Wanaanza kushinda vita.
But as it continued,
Lakini ilipoendelea,
the hands of Moses were getting tired.
Mikono ya Musa ilikuwa inachoka.
People begin to suffer.
Watu wanaanza kuteseka.
Moses stretch, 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 stretch.
Musa anang'ang'ana, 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 anainua mkono.
He lifts up the hand. People begin to enjoy life.
Watu wanaanza kufurahia maisha.
Then Moses when it goes tired, people begin to struggle.
Kisha mikono inarudi chini. Watu wanaanza kung'ang'ana.
Moses struggle, struggle,
Musa anang'ang'ana, anang'ang'ana, lakini hawezi.
but he cannot. People begin to be killed.
Watu wanaanza kuuawa, vifo vya mapema, magonjwa, umasikini.
Premature death, sicknesses, poverty. Is when Hur, they realized that these people are losing battle
Ndio Hur waligundua hawa watu wanashindwa vita
because the hand of Moses is down.
kwa sababu mikono ya Musa iko chini.
So Hur came and lifted the hand, one hand,
Kwa hivyo Hur akainua mkono mmoja
and this other hand was heavy.
na hii mkono ingine ilikuwa mzito.
So Aaron decided to do so.
Kwa hivyo Haruni akafanya hivyo.
Then I is you cannot hold a hand with one hand. They hold it. So the hands of Moses remained up.
Kwa hivyo mikono ya Musa ilibaki juu.
Now people begin to win the battle.
Sasa watu wakaanza kushinda vita.
They win the battle.
Walishinda vita.
Amalekites were defeated.
Waamaleki walishindwa.
Altars were broken in families.
Madhabahu zilivunjwa kwa mafamilia.
People began to be rich.
Watu wakaanza kuwa matajiri.
Why?
Kwa nini?
Moses is on the knee.
Musa ako kwenye magoti, ako na fimbo ambayo ndio nguvu ya Mungu, na ako na Hur
He had the word, the rod, which is the power of God. And he had Hur, which is the financial pillars in the ministry.
ambayo ndio fedha.
Financial pillars.
Aha.
You say what to make it good. Financial pillars.
Wanaounga mkono kifedha kwa huduma, na ako na Haruni
And he has Aaron, which is the government, the leaders of the church.
ambayo ndio uongozi wa madhabahu wa kanisa,
Women leader, fellowship leader, men leaders, youth leader, administrators, advisors, intercessors.
kiongozi wa wamama, kiongozi wa ushirika, kiongozi wa wazee, kiongozi wa vijana, Aha, aha, waombezi.
Am I helping somebody? So the hands of Moses remains to be up.
Kwa hivyo mikono ya Musa ilibaki kuwa juu.
If the church can be doing this,
Kama kanisa inaweza kuwa ikifanya hivi,
we shall hear as much testimony that what we have just had.
tutasikia ushuhuda nzuri kuliko zile tumesikia.
I need to concentrate what I'm doing. We shall hear as much testimony with what we are doing.
Tutasikia ushuhuda nzuri kwa kile tunafanya.
My question, where are Aaron's?
Swali langu, wako wapi akina Haruni?
Where are the Hur?
Wako wapi akina Hur?
And you that is watching,
Na wewe ambaye unatazama,
where is your position
nafasi yako iko wapi mahali hapa?
in this? When the hand of Moses that is calling power is weak,
Wakati mkono wa Musa ambaye imeshika nguvu inaisha nguvu, je, unaiinua
are you lifting it? Or you are coming to add to bring it down more?
ama unakuja kuiangusha chini zaidi?
Sema yeye tulisikia, wewe hujui Musa, wewe hujui pastor. Are you that one you are bringing it down?
Wewe unaiangusha chini ukifanya hivyo.
So when the weight goes down,
Kwa hivyo linaporudi chini kabisa,
these people are suffering.
hawa watu wanateseka.
You will be the one to be blamed.
Ni wewe ndio utaulizwa.
Am I helping somebody?
Amen.
Always lift the hand of Moses.
Siku zote inua mkono wa Musa.
The hand of Moses.
Mkono wa Musa.
When the hands of Moses will be up like this,
Wakati mikono ya Musa itakuwa juu hivyo,
you will not hear evil things happening
hautasikia mambo mabaya yanafanyika,
because victory is guaranteed.
kwa sababu ushindi upo.
May be somebody.
Amen.
So Joshua and the army,
Kwa hivyo Yoshua na jeshi wanapigana vita kwa biashara zenu,
they are fighting the battle. Your businesses, those battles is your businesses, it's your marriages, it's your academic of your children,
ni ndoa yako, ni masomo ya watoto wako, ni familia yako.
it is your family, whatever. May be somebody.
Nasaidia.
But there must be people
Lakini lazima kuwe na watu
who shall be holding the hands of Moses
ambao watashika mikono ya Musa
so that you may win those battles.
ili muweze kushinda hizo vita.
I thought I could get an amen.
Nimefikiria nitapata amen.
Are you one of them from today?
Na je, wewe ni mmoja wao kutoka leo?
Will you be one of them from today?
Utakuwa mmoja wao kutoka leo?
How many times have you left the hands of Moses alone?
Ni mara ngapi umeachilia mikono ya Musa?
When you see Moses being frustrated,
Ukiona Musa anadhihakiwa,
instead of encouraging him,
badala ya kumtia moyo unamshusha moyo.
you discourage him. Yeah, kama unaombea watu unaona, hey, don't be that kind of a member.
Usiwe mtu kama huyo.
Always encourage Moses.
Siku zote mtie moyo Musa.
He is a gift of God.
Yeye ni kipawa cha Mungu, ni kipawa kutoka kwa Mungu.
He is a gift from God. When you receive Moses, you are receiving a gift of God.
Unapopokea Musa, unapokea zawadi.
When you support Moses, you are supporting a gift of God.
Unapomuunga mkono Musa, unaunga mkono kipawa cha Mungu.
And there are people who shall win the battles
Na kuna watu ambao watashinda vita
because Moses is being supported.
kwa sababu Musa atashikwa mkono.
From today, may this be the spirit of this church.
Kuanzia leo, wacha hii ikawe roho ya hii kanisa.
May this be the spirit of this ministry.
Wacha hiyo roho ikawe ndio ya huduma hii.
Father, I pray, may you bring people who shall support Moses,
Baba, ninaomba leta watu watakaomshika Musa mkono,
who shall stand in the gap
ambao watasimama kwa pengo
to see this altar moving forward.
kuona madhabahu haya ikisonga mbele.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu Kristo,
In the name of Jesus.
kwa jina la Yesu.
Bring men of valor in this altar.
Leta wanaume washujaa kwa madhabahu haya.
Bring women of valor here.
Leta wanawake mashujaa.
Bring Mary Magdalena.
Leta Mary Magdalena, lete Salome, leta Kornelio, leta Kalebu na Yoshua, leta Petero,
Bring Salome. Bring Cornelio. Bring Caleb and Joshua. Bring Peter the Rock. Bring the 12 disciples who shall support this ministry.
leta Betueli, ambaye ataunga mkono huduma hii, ataunga mkono huduma hii,
Who shall support this ministry. Who shall support the ministry of Moses.
ambaye atashika mkono huduma ya Musa, ambaye ataunga mkono Gospel Deliverance.
Who shall support Gospel Deliverance Church. May you release the anointing.
Wachilia mafuta jina la Yesu.
There are Hur and Moses on this altar. And Aaron.
Kuna Hur na Aroni mahali, lakini hawajijui.
But they don't know themselves. May they begin to know they are.
Wacha waanze kujijua, waanze kujijua, wawe watiifu, wawe watiifu.
May they begin to know they are. May they be obedient. May they be obedient.
Jina la Yesu.
May they honor the anointing.
Waheshimu mafuta, wacha wakaheshimu mafuta, wakaiheshimu mafuta.
May they honor the anointing. May they honor the anointing. In the name of Jesus, we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Clap for Jesus.
Pigia Yesu makofi.